Hey guys, how are you guys? My name is Aisha. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. So guys, nawapenda sana. Thank you for supporting me guys. Kama wewe ni mgeni ndo unaanza kuwatch hapa kwenye YouTube yetu channel guys, welcome and welcome back. So guys, mimi napenda watu wote guys, nawashukuru sana ambao mmenisupport kwa kusubscribe guys. Let's go guys. So guys, kuna kitu nataka niwaambie. Hey, mimi ni nani? Nilikuwa nimesahau. 2 day imepita, 2 day or 3 day guys. Nikapewa ripoti. Nikaambiwa guys, leo ni siku tu ya story, na story yenyewe si poa guys, story inaumiza. So guys, mimi nikapewa story, nikaambiwa Aisha, unaonaje ukiongelea hii story wa mama wajifunze? So guys, kuna story ambayo nimeisikia toka jana, lakini na kama 3 day ndio imetokea. Kwa msichana wa kazi za ndani, yani housemaid, kadama au shagara. Wadada wa mama, umetoka zako kule Afrika kuja kufanya kazi za ndani kwa country ya wenyewe, unatoa wapi nguvu za kutamani mtoto wa miaka 12? So guys, is very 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 painful kwa mzazi. So guys, mimi nikaambiwa kuna story moja mbili tatu toka juzi jana. Leo nimeifuatilia. Nikaifuatilia nikagundua ni kweli kuna msichana amebaka mtoto wa miaka 12 wa kiume. Hivi nauliza, hizo zilikuwa ni nyege? Ni uchawi? Ulikuwa unatafuta pesa? Hebu kwanza jamani, comment section muniambie, hii ni uchawi, ni nyege, ni upuuzi, upumbavu? Unaenda unavulia mtoto wa miaka 12, mtoto wa mwanamke mwenzio. Tulisema mtu ukitoka Afrika, sijasema Kenya, ni Tanzania, wea Burundi, we Nazungumzia Afrika nzima. Ukitoka Afrika hakikisha umeshazaa, ushaishi na mwanaume, kila kitu ushafanya kwa hii dunia, ndio country hizi utaziweza. Kuishi na Waarabu ndio utaweza. Kuishi bila matamanio ya kimwili utaweza, cause unakuwa umeshafanya kule nyumbani. Ni uchungu ndugu zangu, unakuja kwa country ya wenyewe au kwa familia ya mwenyewe, tunasemaga oh, Waarabu wabaya, Waarabu sijui nini. My dear, tunawachokozaga wenyewe. Can you imagine wewe mwanamke ambaye umeenda reba, Umeenda reba, unajua uchungu wa mwana, umeenda reba kujikamua mtoto, halafu leo unakaribisha msichana ndani ya nyumba yako kwa makubaliano ya kwamba mtalipana pesa, amekuja kufanya kazi, amekuja kukufanyia kazi zako, na we mwenyewe una uhitaji wa msichana akufanyie kazi. Sijajua huyo mdada ana miaka mingapi, haijalishi. Huku anakuja watu kuanzia 20 na au 20. We ni mtoto mdogo, 18 ushakuwa mtu mzima, hakuna usiokijua duniani. Mtu anakukaribisha nyumbani kwake, anakulisha, anakuvalisha, ukiumwa hata kama akikupa hiyo panado kwa pesa yake, halafu bado unaenda unamharibia mtoto. My dear, my friend, my sister, mdogo wangu, dada yangu, mama yangu, hata ningekuwa mimi I will kill you. Yes. Yes. Kiingereza kitakuja pale pale tutakapoanza kupigana mimi na wewe. Kwa sababu yule mtoto wa miaka 12 Hamu gani atakayokutolea wewe mwanamke mzima wewe? Ni hamu ipi atakayokutolea huyo mtoto mdogo wa miaka 12? Kama ulikuwa kweli wewe mwanamke au msichana mwenye nyege zako, ungeenda kubaka yule Waiguru. Ukute tu kalala kwenye kochi, si wanalalaga hawavagi boxer, wanaishi tu hivyo hivyo, wanakaa hivyo na misuli yao, nenda kamdantie. Kamdantie Waiguru, mdantie bosi wako wa kiume. Uoneshe ushujaa wako wa Kiafrika. My dear. Sio kwa mtoto mdogo. Mimi hii story nimeikuta jana, naambiwa na napuuzia puuzia, lakini nimeitafuta mpaka nimeipata. Let me tell you Maina. Let me tell you guys. Hata kama uko Afrika, uwe wapi, kama una watch hii video, if you are nyegere ni nyegere nyegere nyegere, nenda katafute watu wazima. Don't try for watoto wadogo. Mutakufa mumesimama. Hey guys, yani mimi nimebaki mdomo wazi kwanza. Like, what is this? What is that? Oh my goodness. Tunaelekea wapi guys? Wanaume wanabaka watoto wadogo. Sasa na wasichana mmeanza kubaka watoto. Na wakati sisi ndo tunaopata uchungu wa watoto. Mtoto wa mwenzio ni wako. Why you do like that? Guys, muniambie kwa comment section, huu ni uchawi, nyege, kutafuta pesa au ni nini? Maana mimi nimefikiria nimekosa jibu. Mtoto wa miaka 12. Wenzako tunaishi hapa na watoto wakubwa 20, mtoto anaitwa baby. Bado mtoto anaitwa baby huyo. Naingia chumbani kwake, unamtandikia, utaokota miboksa, utaokota hiki, lakini hata ile msisimko wa kutamani yule mvulana. Mimi dada yenu na ukubwa wangu, mimi shangazi yenu. My friend, hivi ninavyokuambieni huyu msichana ameuliwa. Amechomwa chomwa visu na amekufa. Mshahara wa zinaa. Ukifanya zinaa kwa dini yetu ya Kiislamu uuliwe. Ukiiba mkono wako ulioibia ukatwe. Na ndio sheria zinazotumika huko Uarabuni. Don't try my friend. Utaweka familia yako kwenye majanga. Unaacha familia yako, unaacha mama yako, unaacha watoto wako, unaacha kila kitu hapa duniani. Kufa kupo. Usifosi kufa. Israeli yuko tu hapa tunatembea naye. Na hawa watu, don't try my dear, ukatembea na mume wake akuache salama. You will die. Hey, msinifanye niongee Kiingereza ambapo sijui Kiingereza na kinakuja chenyewe. Maana yake ninacheka kama nina uchungu. You remove your panty because hey, sex for mtoto mdogo, kama mtoto kadogo hakajui kitu, 12 years. Afadhali hata angekuwa miaka 18, at least ungesema kashaingia uzimani. Miaka 12. Ulipataje mwenzetu ujasiri? Ulisubutuje? Na kitu chingine, ngoja niwaambieni kitu. Nimefikisha marafiki zangu hao watatu. Wanakwambia, Aisha, mimi hapa tunafanya kazi hamna hata kamera. Aisha, ninafanya tu kazi hapa hamna hata kamera. My dear, siku hizi kamera ni simu ya bosi wako. Siku hizi kamera ni simu ya bosi wako my dear. Kama hujui. Mnakumbuka ile story msichana alipelekwa hospitali na dereva. Wakaenda wakadinyana. Bosi wake alijuaje? Kasha connect kwenye simu. Hizi miili zetu hizi, our body, hii miili yetu hii mnavyoiona iko connection na bosi wako. Kama hamjui leo nawaibia siri bure, sitaki pesa. Advice ya bure.
Usijaribu kucheza na hawa watu. Hawa watu wana akili. Hawa watu ni wana akili ya kumsoma mtu akakujua mwisho wako uko wapi. Hawafikii Mungu, lakini ni wana akili. Mkatae mkubali, hawa watu ni wana akili kuliko, na ndio maana wenzetu wana maendeleo. Wewe mtu umeshasota, umesota Afrika, wewe umesota Afrika, umesota, umetembea na wanaume ukaona wapi, ukajaribu ndoa ikashindikana, ukazaa mama ukaishia hapo, ukagombana na ndugu kwa ajili huna kazi, ukafukuzwa kila sehemu, marafiki wakakutenga, ukawa huna, ukiwa huna kazi kwetu Afrika unathaminika? Hakuna, yani hakuna thamani yako. Uwe na kazi, uwe unaingiza pesa, hapo utaitwa majina yote nyumbani, utaitwa majina yote. Jaribu kuwa huna kazi na una watoto, he, utajuta. Ndio maana wengi wao mnagombana na mabibi dadi, sijui baby daddy leo, baby daddy leo. Sasa umeshapata kazi, umekuja Uarabuni kufanya kazi, my dear, fanya kazi. Tulivyokuwa sisi hatutaki maendeleo na ujinga wetu, tunaanza kufanya vituko kwenye nchi za watu. Hivyo ni vituko vilivyokuwa havijaenda shule, ni ushamba na ujinga mliokalia. Kwani ngoja kwanza niulize, nikae vizuri niulize, my dear, hivyo vinembe vyenu nyinyi wenzetu vinakuwaga na Bluetooth au vinakuwaga na nini? Tuambizane ukweli, kuna Bluetooth imekaa kwenye sehemu za asili za mwanamke anayefanya tabia kama hiyo mpaka anapata matamanio ya kubaka mtoto wa miaka 12, au ni ushetwani, uchawi? Najaribu kujiuliza. We, mimi dada yenu, hata kama uniambie mwanaume wa miaka 20 nimuogeshe pale, hata sisisimuki. Mimi huja Wabangali hapa, Wapakistani, Waegypti, Wahindi wanakuja hapa ndani. Nyumba yangu hii ni mpya, kila siku inalipewa, kila siku wanalipea wenyewe, unakuta wamesafiri hawapo. Napigiwa tu simu, kuna mafundi waelekeze 1 2 3, wanakuja kufanya kazi, unashinda nao hapa. Tukisema sana salamu, tukiongea sana wameomba maji. Lakini wengi wao nyinyi mliokuwa mna tabia chafu, mko pia pia pia, kumepita kumepita. Sisi binadamu jamani, tuna hisia, tuna hisia, na sisi wanawake ni wepesi wa kutoa mzigo, wepesi wa kutaka sex. Ujichekeshe kwa wanaume, mwisho wa siku kinakuramba. Na hawa wenzetu, kama mtu umekaa na hawa watu Wahindi, wa Egypt, si wa nini, wa Pakistani, wa my dear, kwanza waogopagi makamera, wenzi washajitolea mwanga, anakwambia kabisa tusawe sawasawa na nani? Unamuuliza na nani? Sawasawa na nani? Hey, mi mwambie jaribu tena nikuseme ndani hivi. Mi kwa rumu yangu hii wanakujaga wanafanya kazi, kwa sababu wamejenga ovyo ovyo, nyumba imejengwa ovyo ovyo, wanakuja kufanya kazi. Mi nakuja kumwelekeza, anakwambia tufanye. Mufanye nini? Mi nimekuja kufanya, mi nimekuja kutafuta pesa. Mwambie usije, mkunjie sura. Ukikunja sura hasubutu siku nyingine kukwambia utopolo huo, hajaribu. My dear, ukikanyaga kwenye hizi nchi, niwaambieni ukweli, sahau sex, sahau tabia mbaya, funga domo lako. Mliokuwa na midomo ya kujibishana, wengine mnajibishana kama na wazazi wenu. Mama anaongea na wewe unasema, mama anaongea na wewe unasema, huku my dear, funga domo lako, la sivyo utamaliza majumba. Mwisho wa siku utafika na sehemu nyumba mbaya, utasingizia hizi kazi si nzuri. Huku my dear, respect your boss, respect your boss mpaka familia yake, ndio utaishi vizuri na hawa watu.
Usiwe mwizi, usiwe muongo. Watu wenyewe wanaita kadhabu, we muda wote kadhabu. My dear, utarudi kwenu kwenye sanduku. Haya, huyo mbakaji mwenzetu sasa hivi yuko wapi? Washamuua. Hatukatai tutakufa, lakini kwa nini ufe kifo cha kufosi? Umekuja kutafutia familia yako, umekuja kutafutia wazazi wako, unawapa shida wazazi. Wallahi ni shida guys. Kila siku tunawaambia tumtangulize Mungu. Ukianza kufanya kazi zako mwambie Mungu, nisaidie Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kazi zako mshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu mtangulize Mwenyezi Mungu. Huku hatuna wazazi, hatuna sister, hatuna maneiba, hatuna yoyote yule zaidi ya sisi na Mungu wetu, na kuheshimu pale unapokaa. Hivyo guys, heshimuni mnapokaa, kwa sababu nyumba tunakuja hizi nyumba hatujui unaishi na watu gani, chimbuko lao, tabia zao. Hawa watu msione tu wamejitanda kama nilivyojitanda. Kwenye roho zao wanajua wenyewe na Mungu wao. Mungu tu ndo anayewajua. Dakika wenzetu hawanaga msamaha. Unafikiri kama kwetu kabaka kafanya hivi, unaachwa huku unachomwa visu pale pale unakufa. Halafu niwaulize swali, ulishawahi kuona hawa watu, maybe huyu mtu sikambaka mtoto, mtoto si yupo nyumbani kwao? Uwezi ukakuta yule mtoto anarekodiwa anarushwa kwenye media eti huyu mtoto kabakwa, kafanyiwa hivi na house girl, kafanyiwa hivi na housemaid, kafanyiwa hivi na kadama au shagala. Hakuna, kwa sababu wenzetu wana akili, nawaambia kila wakati, wana akili, sio kama sisi. Yaani sisi Afrika, mtoto akibakwa kwenye social media tayari kashapigwa picha, kashatolewa video. Hujui kama yule mtoto unamwasilisha kisaikolojia, unamharibu kisaikolojia yule mtoto, kwa sababu tayari ushamweka public kwenye dunia nzima. Huyu mtoto alibakwa, huyu mtoto alibakwa. Ataishi kuwa mtoto? Si atakuwa mtu mzima? So wenzetu respect inanunuliwa kabisa. Ukivunja respect ya hawa watu ni umauti. Nawaambia kila siku, kama huwezi kuja kufanya kazi kwa hawa watu, baki nyumbani. Baki nyumbani. Kama unataka kuendelea na sex, baki nyumbani. Ukishakubuhu ukiwa mtu mzima kama sisi, you are welcome. You are welcome guys. Nawaambia wadogo zangu, mtakuja kujuta. Hizi nchi sio za kuchezea. Mauti nje nje. Anyway, nimewafikishia tu taarifa. Karibuni sana, muendelee kusubscribe, niwaletee utamu zaidi. Kuna uchungu, mcomment hapo. Weka comment yako, wewe umejifunza nini? Niambie kwenye comment hapo, hii story umeisikia au hujaisikia, na una watch kutoka wapi? Mimi niko Dubai hapa guys. I'm Kadama. I'm house manager, okay? Nawapenda sana guys, endeleeni kusubscribe. Welcome another video. Okay, nawapenda sana guys. Bye bye.